Sehemu nilikuwa nimekaa nimeangalia mashabiki wengi wa mnyama wanaamini kwamba Al Masry ni Mwarabu mwepesi zaidi, ambao hata Constantine wale wakina Faxien yani wameonekana kuwa wagumu kwa namna ambavyo walicheza. Lakini wapo wengine ambao wanatazama mpira kwenye engo ya nani, wanasema ile ni staili ambao waliamua kuitumia kwa sababu wanashika nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Watu wanasema ni staili ambayo wao waliamua kwamba wanakutamanisha, wanakupiga counter, wanakufunga. Yani kucheza tunasema kwa malengo, kwa target. Manake katika hatua za hizi za mtoano ndivyo mabingwa wanapendelea kucheza. Wewe unakubaliana nao? Simba sasa akija hapa ni amshambulie vile vile, kwa sababu lazima atakuwa na demand, bila shaka atakuwa ni kujifungua. Aendelee na staili yake au na yeye avumilie, amshambulie kwa kushtukiza?
Ile ni objective game. Kama unatazama sana mechi za Real Madrid na Barcelona, ndo vile Madrid tunavyokufa. Baka anakuacha cheza. Cheza mpira, yeye yuko high line, akipora mali counter tunaondoka. Pasi 4 pasi 5 tupo kwako, wanaweka. Ndio kitu ambacho hata Al Masry walikifanya. Kwa hiyo si timu nyepesi. Si timu nyepesi kwa sababu ukifuatilia kwa uzuri kwa mechi za ugenini za Simba msimu huu, nadhani ni mechi ya pili ya yeye kupigwa goli nyingi. Nadhani kuna mechi alipigwa tatu.
Constantine nafikiri na alifungwa kule.
Tatu ilikuwa. Hii ni mechi ya pili Simba kupigwa goli nyingi. Na unapigwa goli nyingi maana mbili bila wewe kufunga, lakini pia umecheza mpira. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Al Masry anaweza akateseka kwa dakika zote 90 na akapata matokeo. Sijui umeelewa vizuri hapo. Tafsiri ni kwamba Al Masry ana uwezo wa kucheza dakika 90 akisafa na bado akaondoka na matokeo mazuri. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba ameshakuonesha picha yake ya kwanza kwamba ana uwezo wa kukuzuia usifunge, lakini hajakuonesha picha yake ya pili, nikishambulia, nikiamua kucheza nishambulie na chezaji,
Maana yeye anaweza kaja hapa akasema sasa kwa sababu mimi nina faida ya matokeo mawili, tupishane.
tupishane. Au 15 za kwanza Simba anataka matokeo, mimi katika hizi 15 nataka nipishane naye, nimuoneshe kwamba na uwezo wa kucheza. Unakuja na approach ya Misri, afu yeye anakuja na approach mpya wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo ni tricky game, ni mechi very tricky, na katika mechi ambayo Simba amecheza tricky kwa msimu huu ni hii dhidi ya Al Masry. Ni mechi ngumu mno katika jicho la kawaida. Wengi wanamchukulia poa Al Masry, lakini ni mechi ngumu kwa sababu akiwa nyumbani kwake amekuacha ucheze. What if akija kwako, maanisha tunza nguvu sana, kwako nakuja kucheza. Ama 45 za kwanza nacheza kwa approach yenu unayocheza nawe. 45 za pili nafunguka nataka nicheze. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi tricky, si kama ambavyo watu wengi wanaifikiria. Ni mechi ngumu kwa sababu mpaka sasa hivi tulivyo, Simba yuko shimoni. Mpaka sasa hivi yuko shimoni. Kwa hiyo unapambana kwanza utoke kwenye shimo, alafu upambane umtumbukize. Maana yake unapambana kwanza utie goli mbili ambazo hutaki Al Masry asifunge hata goli moja, kwa sababu kuna away goal, watu wasisahau. Kuna away goal ambayo sasa ugumu wake upo. Mechi ni ngumu kwa mashabiki, viongozi, benchi, wachezaji wanapaswa kwenda kupambana.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo hapa tunazungumza mchezo wa pili wa marejeano kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Al Masry. Nazungumza na mkulima Farhan Kiamu. Bwana Farhan, mimi binafsi kwa mtazamo wangu nikiangalia kiufundi kabisa naona sasa hivi Steve Desse Mukwala anastahili kuanza kwa namna ambavyo performance yake ameonyesha katika michezo ya karibuni, lakini naamini ndiyo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi kumshinda Ateba. Ni kama Ateba anapata favor sana kwa Fadlu. Ukiangalia ana vitu ambavyo labda vimeisaidia Simba kwenye michezo hii hata minne mitatu. Kama anapata favor kwa mwalimu, lakini mwalimu kwa nini amwanzishi labda Mukwala ambaye ameonekana kuwa kwenye form nzuri kwenye michezo hivi karibuni, kwa sababu mechi chache anatumia dakika chache na anaweza kuisaidia Simba kupata ushindi?
Nadhani kuna kitu kimoja. Bahati mbaya mastriker wa Simba bana hawatabiriki. Hawatabiriki. Leo Mukwala anaweza akakupa game nzuri sana, kesho akakupa game mbaya. Leo Ateba anaweza akakupa game mbaya, kesho akakupa game nzuri sana. Kwa lugha sahihi ama lugha nyepesi, Ni kwamba wale mastreka wa Simba wapo katika daraja moja. Yaani wale daraja lao ni hili moja. Wanachopishana wale ni kiwango kwa siku husika tu basi. Lakini daraja lao ni moja. Yaani hakuna utofauti wa Ateba na Mukwala katika engo ya daraja. Yaani akianza Ateba ni sawa, akianza Mukwala ni sawa. Wale daraja lao ni moja. Ni mastreka wakati. Si mastreka hatari sana na si mastreka wabaya. Sio, umeelewa eh? Mtu akija kukutajia wakati ule John Bocco Yani wakati ule John Bocco yupo Simba, ukisema John Bocco unasema ni striker hatari.
Wapo kwenye 50 hapo.
Sio, umeelewa eh?
Tupo kabisa.
Ukisema Meddie Kagere striker hatari. Ulikuwa na Meddie, ulikuwa na John Bocco. Sio, umeelewa? Meddie na John Bocco si Mukwala na Ateba, ni mbingu na ardhi kwa ubora. Ni mbingu. Ulikuwa unasema kwamba okay, John Bocco leo hajawa na game nzuri, Meddie anaenda kuimaliza hii mechi. Na ni kweli anaenda anaimaliza mechi. Ama game moja Meddie anaweza katia kamba mbili, John Bocco akatia kamba mbili. Wana huo ubora na wana hilo daraja. Hawa waliopo sasa hivi wanafanana, hawana utofauti. Utofauti wao ni kwamba huyu leo anaweza kaamka hivi, kesho anaweza akaamka vile. Lakini kiumfumo, kimuundo, kiufundi, nadhani Ateba mwalimu anachomng'ang'ania kumtumia ni kwa sababu ana uwezo wa kuhold ile defense. Yaani 4 na 5 wale wanaweza, au 5 wanaweza kapewa shughuli ya kutopanda. Sio, umeelewa? Ama kutokuwa huru na mpira, kutokuwa comfortable kwa kipa kuanza nao wafanye build up kutokea chini. Ateba ana uwezo wa kuhold ile defense, lakini pia ana uwezo wa kushield mali akaiweka kwenye njia, mwingine akaondoka. Si finisher mzuri, yaani si mmaliziaji mzuri. Mukwala yeye hivyo vitu kushield, kufanyaje, si kuhold hawezi, lakini on space anaikata kamba vizuri kabisa. Kwa kwenye game kama na Al Masry ile ya Misri, Mukwala alikuwa na uwezo wa kukuofa kwa sababu ilikuwa ni game ya nafasi chache chache sana ambazo zikipatikana weka. Na yule ana mambo mengi, ikipatikana nafasi anaikata kamba. Lakini nafasi chache zilizotengeneza nafasi nyingi zilizotengenezwa hazikutumika kwa sababu una striker ambaye si clinical, lakini mzuri kwenye link up na nini, mzuri hivyo. Labda nikupe mfano mtu kama Harry Kane. Harry Kane mfano ninachokizungumzia ni package ya yule Ateba na Mukwala. Yaani ana uwezo wa kulink, ana uwezo wa kuichezesha ile team, kushield, kuhold defense na clinical. Sasa wale wametofautiana. Kwa game ya siku ile na Al Masry ilikuwa inamhitaji Mukwala ambaye nafasi tengenezwe twende kambani, objective games. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho mwalimu alikuwa anakitaka. Kama una Elie Mpanzu, sawa, una Kibu na Jean Charles, maana yake Ateba anafaa. Unaelewa ninachokizungumza?
Nakuelewa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Ateba anaweza kuichezesha timu. Kibu ana power ya kushoot. Mpanzu ana power ya kushoot. Yule anaweza kwa kufanyia setup vizuri kabisa na timu ikaondoka. Lakini sasa ukishakuja kwenye plan B kwamba sasa tunatakiwa twende 1-2 mpaka kwenye lango tumtafute striker, basi Mukwala. Kwa hiyo kwa kifupi Simba ina struggle kwa sababu kuna mastriker tu wa daraja lile pale la kati ambalo ni hatari wakicheza na hizi timu za madaraja haya ya kawaida. Lakini ukicheza na madaraja makubwa, timu ambazo ziko timamu, una struggle sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana mkulima.
Asante sana.
Shukrani. Bado tulikuwa tunazungumza na Farhan Kiamu, mkulima, kuhusiana na mchezo wa pili wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Al Masry. Waingiaje? Nini ambacho amemshauri mwalimu wa Simba Fadlu Davids kuelekea katika huo mchezo kiufundi kabisa, na nadhani umeweza kumsikia. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.
Kwa wakati sahihi inakuwa ina maana kubwa. Lakini kitu cha pili kwenye kupoteza ni mentality, akili, ukomavu, nini cha kufanya. Simba Si Simba hata Yanga, timu zetu za Tanzania zina shida sana ya manahodha wetu. Manahodha hawapigi kelele, na bahati mbaya, bahati nzuri, manahodha wote wa hizi timu ni wa Tanzania. Ukienda Simba captain ni Zimbwe, ukienda Yanga ni Mwamnyeto, msaidizi Dickson Job. Simba Mohamed Hussein, kwa Fabrice Ngoma Mkongomani, Shomari Kapombe Mtanzania. Sasa nafikiri ni kitu ambacho kinapaswa kufundishwa kuanzia academy. Captain kwa mujibu wa sheria ana haki ya kuzungumza na referee. Una haki kwa sababu sasa hivi kuna VAR, una haki ya kumconfront aende kwenye VAR. Ukiwatazama Al Masry akienda captain wanaenda kama wachezaji wanne watano kumpush kwamba refa afanye maamuzi. Ukiwatazama Al Ahly captain akishafika wanakuja wachezaji wanne watano wanampush refa afanye maamuzi. Ukiwatazama hawa sio Mamelodi, yani style ndio iko hivyo kwamba twende tu push ili jambo liweze kutokea. Kama mchezaji anapigwa kiatu pale ndani ya boksi, refa anapeta na kapteni upo, uendi kuzungumza naye, maanake anaona mmeridhishwa na maamuzi. Tafsiri ya kutomfuata refa ni kwamba mmeridhika. Sio, umeelewa vizuri? Kwa inabidi wabadilike. Captain Mohamed Hussein, fata refa, mshinikize afanye maamuzi. Hata kama utapick kadi ya njano kwa sababu umemshinikiza, itabaki kuwa akilini mwake kwamba hawa wanaelewa wanachokifanya. Lakini pia wachezaji wanapaswa kujifunza sheria 17 za soka pia.
Wengi naona kama inakuwa inawasumbua
Wengi hawajui sheria, na ili uweze kumfata refa kumshinikiza, unapaswa kuelewa sheria 17 za soka zinasemaje. Unapaswa kuelewa VAR ina operate vipi. Yaani ili refa afanye marejeo, mimi kama captain napaswa kufanya nini? Si umeelewa eh? Ili ujue ile ni faulo, unaumkumbusha refa ile ni faulo kwa misingi ipi? Unapaswa kumkumbusha. Nikupe mfano. Mechi ya Real Madrid na Atletico, Julian Alvarez baada ya kupiga ile penalti, Kylian Mbappe akatoka akamfuata refa akamshinikiza kwamba ile penalti sio kweli, kulikuwa na double touch pale, na refa akahold kusikiliza maamuzi kutoka kwenye VAR. Wakarudia, wakarejea, wakarejea, wakagundua kweli Julian Alvarez alivyoteleza aliugusa na akapiga, maanake ile double touch sio goli, penalti inaonekana haijafungwa, amekosa manake. Huyo ni nani? Kylian Mbappe. Yuko kule lakini anajua sheria kwamba double touch ni umekosa. Sasa je, ikifanyika hivyo kwenye mechi ya Simba na Al Masry, kuna mchezaji ambaye atajua kwamba double touch ni kosa? Huenda anajua mtu lakini anaweza simfuate. Kwa kuna umuhimu wa wachezaji pia wenyewe waweke darasani, wasome sheria 17 za soka zinasemaje, wasome haki zao ni zipi kama wachezaji. Kapteni asome wajibu wake ni upi kama kapteni. Kapteni sio kubeba bendera kwenda pale na kuvaa tu ule usinga. Maana ya kuwa kapteni ni kiongozi, wewe unaona ule uwanja. Lakini pia tukubali wachezaji wetu waongeze lugha. Watu tunasema kuna lugha ya mpira ya kuargue, lakini hakuna ubaya kama tukichukua tukiweka madarasa ya Kifaransa pale, sio umeelewa? Tukiweka, kwa sababu lugha Afrika hii ni mbili, Kifaransa, Kiingereza. Kiarabu kipo, lakini Waarabu wenyewe kuna nchi za Kiarabu zinazungumza Kifaransa. Kwa hiyo wasome Kifaransa, wasome Kiingereza. Naamini Kiingereza kwa Watanzania sio issue, kwa sababu ni moja kati ya lugha zetu za taifa. Yaani Mtanzania hata asipoenda darasani kuargue kwa Kiingereza hiki cha kuelewana hawezi kushindwa. Lakini Kifaransa tukisoma tunapata kitu. Kwa hiyo sehemu ya pili ni makapteni kupiga kelele, kumkumbusha refa cha kufanya. Sehemu ya tatu ni wachezaji wenyewe. Game ya Al Masry na Simba wengi mbele walikuwa wanacheza kwa uchoyo sana. Ukimtazama Kibu alikuwa na game yake, Jean Charles alikuwa na game yake, Mpanzu alikuwa na game yake, Leonel Ateba alikuwa na game yake.
ubinafsi.
Kuna wakati pia tunaweza tukasema Ateba hakuwa kwenye game, lakini tutaanza kuulizana alitengenezewa nafasi ngapi ambazo akazikosa, clear chance. Umeelewa vizuri eh? Kwenye game na Al Masry. Mpanzu akipata boli tuondoke. Jean Charles akipata boli ana namna yake ya kucheza, Kibu ana namna yake ya kucheza. No, no, no. Tucheze kwa ajili ya timu. Yaani hakuna mtu atakayekuwa maarufu kuliko Simba. Si umeelewa eh? Kwa wale wachezaji wanabidi kuirudia ile mechi na kuona walikuwa na makosa mengi binafsi ambayo yaliifelisha timu, mojawapo ni uchoyo. Si umeelewa? Kwa Kibu na I mean Ateba anaweza kuwa na game mbaya pia, lakini kuna makosa yake binafsi, lakini kuna makosa mengine ambayo yametokana na wenzake kwenye mchezo, sababu hawakuwa wanamweka kwenye game. Na pia wanapaswa kufahamu Nani timu imetengenezwa kupitia nani? Talisman wa timu. Kuna wakati Clatous Chota Chama, licha ya kwamba yuko Luis Miquissone, yuko John Bocco Adebayo, yuko nani yule, yuko sijui James Kotei, yuko Meddie Kagere, lakini Simba iliundwa kupitia Clatous Chota Chama. Kwamba tuchukue mpira, tukifika kwenye area 14, fanya ufanyavyo, huu mpira anatakiwa nao Clatous Chota Chama. Alafu akishachukua Chama ndo tutajua nini kinafanyika baada ya pale. Talisman wa timu. Simba imeundwa kupitia nani? Mimi namuona Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye X factor, ambaye ana kitu cha utofauti wachezaji wote pale mbele. Anaweza kudribble, anaweza kuondoka, ana power ya kushoot. Kwa hiyo Mpanzu mnatakiwa nyinyi mcheze kwa ajili ya Elie Mpanzu. Kwa maana tuchukue mali, tuchekeche tunavyoweza, tumpe Mpanzu X factor, anaweza akatupa kitu cha utofauti. Timu haiwezi kutengenezwa kila mtu ndo star wa timu. Hakuna timu ya aina hiyo duniani ambayo haina mchezaji ambayo timu imetengenezwa kupitia kwake. Kitu ambacho namuona Elie Mpanzu ndo X factor wa ile Simba. Kwa wachezaji wote pale watulize bichwa kucheza kwa ajili ya Elie Mpanzu Kibisawala. Yeye ndo X factor, yeye ndo ataibeba game, yeye ndo atapaswa kufanya, atajua nini cha kufanya. Wengine wana support na kuna mazingira yanatokea kama second balls, wanaweza wakafanya maamuzi, lakini Mpanzu kwangu mimi ndo X factor ambao wachezaji wanapaswa kucheza kupitia kwake. Kila mtu ego yake aweke pembeni, kipaji chake aweke pembeni, play kwa ajili ya Eli. Eli atajua nini cha kufanya kuichezesha timu, timu iondoke. Timu zote duniani zinaundwa. Ukienda Yanga wana Stephane Aziz Ki, ukienda Azam wana Feitoto, ukienda sijui Dodoma Jiji kule wana kina Salmini Dioza wale katikati pale anachukua mpira, yeye ndo anaitawanya wapi mipira inapaswa kwenda, nani anapaswa kuwa nao. Kwa hiyo timu zote duniani kuna huo mfumo. Lakini cha nne binafsi yangu kuelekea hii mechi ya juma ngapi? Jumatano.
Jumatano.
Viongozi sasa hivi tunasikia tu kwamba Al Masry lazima afe kwa Mkapa. Sio, umeelewa? Sasa hivi tunasikia Al Masry lazima afe kwa Mkapa. Mimi pia naamini kwamba Al Masry atafungwa kwa Mkapa. Lakini anafungwaje? Sio, umeelewa? Unajua kiongozi ukija ukisema lazima afe, maana yake unatengeneza mazingira ya watu kuamini. Lakini kuna kuamini na kuamini kupitiliza. Ni sahihi kuamini kwamba Al Masry anafungwa, lakini tukiamini kupitiliza kwamba Al Masry anafungwa, tatizo hilo. Tatizo kwa nini? Tatizo kwa sababu kuna watu hawatofanya majukumu yao kwa usahihi. Kuna watu watapata pressure kubwa sana kwa sababu tumeamini kupitiliza. Sio, umeelewa? Mimi ningependelea viongozi hata kwenye kuzungumza wao wangeamini kwamba ni mchezo mgumu, tutaenda kupambana. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu ni game ambayo ni tricky pia. Al Masry alicheza kule Misri, hatujui atakuja kuchezaje Dar es Salaam.
Hata slogan ambazo kwa kama nimekuelewa vizuri, maanake zinatakiwa kama zile ambazo za do or die zile. Yaani sio kwamba umejihakikishia.
Huwezi kusema tu tunavuka. Sio, umeelewa? Tunavuka. Huu ni mpira wa miguu she. Mpira wa miguu una discipline yake, una maneno yake ya kuyazungumza. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna namna ya kuapproach mchezo. Ni sahihi kujiamini, lakini si sahihi kuamini kupitiliza, kwa sababu kuna mmoja atapata pressure ya mchezo kwamba lazima tushinde, lazima tupite, atafanya makosa kwa sababu ya pressure. Kuna mwingine utambebesha matarajio kwamba tunapita. Timu isiposhinda vitakuja vitu tofauti, pressure zitakuja kuwa kubwa, propaganda zitaingia. Unaweza hata ukaja kudrop ubingwa wa ligi kuu, mbio za ubingwa za ligi kuu ukazipoteza kwa sababu kuna matarajio ambayo uliweka hayapo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mechi na Al Masry uwezekano wa Simba kupita upo, lakini nini kifanyike? Kinachotakiwa kufanyika ni kama ambavyo tumezungumza, kocha, mabadiliko kwa muda sahihi, timu inapaswa kucheza kupitia nani, uchoyo pia usiwepo. Lakini mashabiki waende uwanjani. Jumatano ni siku ngumu sana, kwa sababu siku ya kazi, muda wa mechi, miundombinu yetu ya Dar es Salaam unaifahamu vizuri. Kwa hiyo wafanye vitu, wana vyuo, kuna vyuo pale vipo karibu, sijui nini hawa Duse sijui nani wako pale karibu.
Wa organize pale hiki chuo kikuu cha Dar es Salaam main campus Ubungo sio mbali, wa negotiate, wa organize na hivi vyuo, vijana wanapaswa kwenda uwanjani. Mzalishaji jezi anabidi ahakikishe kwamba watu wanavaa jezi wanaenda kuishangilia timu. Lakini cha muhimu zaidi kwa mashabiki wa Simba, wanachopaswa kukiepuka, Simba bado yupo kwenye matazamio ya adhabu ile ya mashabiki ambao walifanya vurugu kama unakumbuka, ambayo kuna mechi ambayo ipo mkononi. Endapo akifanya vurugu vya hivi karibuni, kuna adhabu ambayo Simba atapewa. Kama kuna mtu ambaye anaamini kwamba yeye uvumilivu hawezi wa kimpira, akae jukwaa mbali na mashabiki wa Al Masry. Sijui umeelewa, kwa sababu Waarabu wana tabia ya kuprovoke. Hata dhidi ya Mamelodi kama unakumbuka ile game hiyo, game ya Mamelodi na wale nani wale Esperance, waliwaprovoke tu makusudi, wale Wazulu wakapambana nao.
Na experience.
Sasa Simba ikitokea tena ile kama inavuka kwenda nusu finali, kuna uwezekano mkubwa wa kucheza bila mashabiki. Kwa hiyo wanachopaswa kukifanya kuelekea hiyo mechi ya Al Masry, lazima watawaprovoke mashabiki wa Simba, wakae mbali nao, na kama inawezekana Simba wawatafutie mazingira sahihi, jukwaa sahihi la wale mashabiki kukaa wa Al Masry wale, wakae eneo ambalo walitoleta fujo, eneo ambalo alitakuwa mbali na mashabiki wa Simba, ili washangilie kwa uhuru na mechi iishe kwa usahihi. Ikitokea fujo pale, adhabu itakayokuja itakuwa kubwa ambayo haitopendeza na haitofaa kwa klabu ama kwa taasisi kama Simba ambayo inahitaji mashabiki. Mimi naamini kuna uwezekano mkubwa 60% za Simba kwenda nusu fainali.